Na kwa nini Mungu ameacha kwamba yeye pekee ndo wa kuhukumu watumishi wake? Why is that? Na hata kama wanafanya vitu vya kuumiza watu wengine ambao sisi hatuna hiyo calling, lakini tunaumizwa au labda tumefanyiwa kitu fulani. Why is God only the one to judge prophets and pastors and what not? Why is that?
Okay, mimi na mtazamo tofauti kidogo. Biblia inasema kwamba touch not my anointed ones.
Anointed.
Tunaanza kwanza, who is the anointed one?
Okay.
Hapo. Kwa sababu sio kila mtumishi is the anointed one.
The anointed one, yeah.
I'm very sorry kusema hivyo.
Okay.
Kweli.
Kuna tofauti ya kumiminiwa chupa na askofu na kupakwa mafuta na Mungu.
Ah, ah.
Hivyo ni vitu vitu tofauti.
Kumiminiwa, yani kumiminiwa chupa ni kama mafuta.
Yes, kama ordination kwamba leo tunakusema kwa mchungaji.
Ehe.
Yeah, exactly.
Si ndio?
Ehe.
Kuna kumiminiwa mafuta na mchungaji, alafu kwenye hayo mafuta Mungu asiwepo. Si ndio? Kwa hiyo mimi nasema hivi, kwa mfano maandiko nasema hivi, kitabu cha Ayubu 5:19 nasema yeye atakuokoa na mateso sita na katika saba hakuna kitu kitakachokugusa.
Exactly.
Anasema hivyo.
Okay.
So this is a man of God ambaye amekwenda beyond six, ambaye yuko na Mungu, si ndio?
Yeah.
Huyo mtu huwezi ukamgusa. Haiwezekani mtumishi eti mimi pastor nimekudhulumu shamba, sawa, nimekuibia mke, sawa, alafu tunakuwa na mentality kwamba usimguse masihi wa Bwana. Huyo sio masihi wa Bwana. Masihi wa Bwana hachukui wake za watu,
Mhm. Okay.
Azulumu mali za watu.
hadhulumu mali za watu, na Yesu hakufanya kitu kama hicho.
Mhm.
Ehe. So pastor akidhulumu mali ya mtu anastahili kufungwa, na usiogope, nenda mahakamani.
Huyu ni mtu wa kawaida.
Ah,
Yes, kwa mimi ndio hivyo.
akiniambia oh.
No, kwa sababu Biblia inasema hivi, laana isiyo sababu haimpati nini mtu.
Hapo sasa huyo ni muuni anabidi kutumia neno la Mungu.
Laana isiyo, lakini laana ikiwa na sababu,
Nakupata.
Pata.
yes, pakiwa na sababu kwamba ninamshtaki mtumishi kwa sababu amechukua mali zangu, yeah, itampata vizuri kabisa.
Si anipe mzigo wangu yaishe.
Lakini ni kweli kwamba Mungu yeye ndo anasema kwamba mimi ndo ambaye nitawahukumu.
Of course Mungu anahukumu.